Wanawake wanaogopa kumwagiwa ndani na waume zao pindi wakiwa wajawazito kwa hofu ya kuja kumzaa mtoto akiwa na uchafu.
You say what?
Huu sio uchafu anaokuja nao mtoto na wala haya siyo manii eh? Hayo manii ya mume wala hata hayamfikii mtoto. Hii ni vernix caseosa ambayo hii ni moja ya utando wa muhimu sana kwenye ngozi ya mtoto. Naomba nikupe mfano. Wewe kama kawaida mtu mzima unaweza ukachukua mikono yako ukaloweka au ukachezea maji kwa masaa 2 3. Baada ya hapo unakuta ngozi imekunjamana, imekakamaa, inajifinya fulani. Lakini mtoto yuko tumboni kwa takriban miezi 9 na alafu yuko kwenye maji, amezungukwa na maji miezi 9. Maanake ni kwamba ngozi yake inahitaji ulinzi kwa kiasi kikubwa sana ili isiweze kukunjamana. Kwa huu utando unajitengeneza kutokana na protein, fat acid, lakini pia unakuwa lengo lake ni kulinda ngozi ya mtoto isikunjamane, lakini pia faida nyingine ni kusaidia bakteria walinzi katika mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu akiwa tumboni huu utando muda mwingine huwa anaumeza kiasi kwao, ndio unaofanya kazi ya kukuza wale bakteria walinzi na kusaidia ngozi yake kuweza kuimarika. Lakini pia huu utando, faida yake nyingine mtoto anapozaliwa ni kulinda ngozi yake isiweze kudhurika na hali ya hewa ya nje. Kumbuka alishazoea mazingira ya tumboni ya majimaji. Kwa anapokuja kwa kipigwa na hewa, huu utando unapokuwa umeondolewa mapema sana, ngozi yake inakunjamana haraka sana. Ndio maana unakuta mwingine mtoto wake ana wiki 3 2, lakini ngozi yake imekuwa ni kama ya ngozi kutela, ngozi ya mtu mzima ambaye hajali ngozi yake, hapaki mafuta. Kwa hiyo akishazaliwa mtoto itakulazimu kusubiria walau masaa 24 kabla ya kufuta huu utando, na pia ikibidi uusambaze tu kwenye mwili wake mpaka upotee wenyewe. Na ukifanya hivyo, mwanao atakuwa na ngozi mzuri sana, hata kusumbua kwenye kuchagua mafuta ya kumpaka akiwa mchanga.